Za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka ujue wakati umeokoka vasawi newo bizabe kubona kwamba hoyo wakia. Hapa wanasema kwamba wana wa Israeli ndio hao wanakuja. Wakati huo wametoka katika kukombolewa, na tayari mfalme wa Moabu ameona hao watu, kwa sababu ni watu wa Mungu. Unajua, ukiwa mtu mmoja, malaika wa Mungu wale uko nao watakuwa wakiona kama watu wengi, na wakaona hao watu wakipita hapa ama wakikuja wanakuja kutunyang'anya. Lakini hawa hawakuwa na shida, walikuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Hapa sikiza, anateua wazee na ujira. Halo, wanateua nini? Waganga. Haleluya. Ndio uweze kuelewa wewe mtu wa Mungu, mara nyingi umeokoka ukianguka. Pengine wewe umekaa mtu unaomba Mungu, lakini nguvu ya Mungu hakuna. Kwa kuja Mulungu sana, unafunga na kuomba, lakini nguvu ya Mungu haiwezi kukaa kwako ndani, kwa sababu wewe hujajua kwamba kuna watu walitoa sadaka wakachukua ile baraka zako. Haleluya. Sasa ndiposa watu wengi hawawezi kuelewa mpaka kufundishwa kuelewa kwamba mambo yako yaliharibika ulipookoka. Na ndiposa unakuta hata wahuduma wengi, wahuduma wenzangu walisema Elisha msalabani ni sawa, ana ujumbe mzuri, ananenewa na Mungu, lakini haulizi Mungu kwa nini kiatu kimeisha na hakuna kingine, mpaka nichishone na kindo na makonge ama nichishone na kindo na kamba ama na sengenge. Halo? Biblia inasema kwamba umebarikiwa. Biblia inasema kwamba yeyote atakaye kulani atalaniwa. Anasema yeyote atakaye kubariki atabarikiwa. Sasa kwa nini hizi hazifuatani na neno la Mungu? Haleluya. Ndio unakuta hata nabii mmoja pale mbele alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, lakini wendafwa wasika bana bake na deni vikacha uso na mkwake. Sasa haleluya, manake mlango umefunguliwa na hakuna yeyote anayeweza akafunga, lakini lazima ujue kwa nini huu mlango umefunguliwa. Kama umeokoka, kwa nini nimeokoka? Inataka nifanye nini? Si siasa. Haleluya. Unakuta watu wa Mungu wengi wamejipoteza na mambo ambayo si ya Mungu. Haleluya. Unakuta mtu wa Mungu hata kachakamzigana ni mtu wa Mungu kwa dakika 10, lakini dakika masaa mengi ako huko mpaka anasema oh, siku hizi hakuna wokovu. Manake kwake ndani yake ndio hakuna nini? Kuna wokovu.
Sikia siku hizi hakuna roho. Maana yeye mwenyewe hajajua wokovu. Ukimweka katika kipimo utakuta huyu mtu hajaokoka. Maana amejichanganya. Basi anabaki tu wa kusumbuka. Na atabaki wa kusumbuana na watu. Maana pale kuna uongo ndio anakaa. Akisikia injili kama hii inahubiriwa hapa, hai pelusha mtu mwamuaminia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama hutamwamini mtumishi wa Mungu, utaamini nani? Na hakuna siku malaika atatoka mbinguni aje kwako. Malaika atakuwa ndani yangu ndio nikupatie ujumbe wa Mungu. Hebu endelea mbili.
Basi njoo wewe, nakusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
Aha. Aha.
Labda nitawaweza, tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu.
Aha. Aha.
Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa.
Hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu nataka sasa unielewe vizuri. Hawa watu walienda kwa mganga ama walienda kwa nabii wa Mungu?
Walienda kwa nabii wa Mungu.
Eh?
Kwa nabii wa Mungu.
Eh? Si kwa mganga.
Kwa nabii wa Mungu.
Haleluya. Ndio mpendwa, nataka nikwambie, sasa nimeanza kusema kwamba kuna maombi yaliyoombwa kinyume cha eh? Sasa huyu mtu, huyu mganga hakuenda kwa mganga, hawa watu hawakuenda kwa mganga, bali waganga walienda kwa mtumishi wa Mungu kama mimi. Sema nilombie kufumo dada huu wakia wabikidilo mkono chama wabya wabalomba sana wabesumbua kijiji. Hangu wachili wengi bekunda makindo. Eh? Pocho pocho napewa. Ifunge bwana, ifunge matuku hata matuku mfungane. Hai ushoko na malombi mengi eh? Ifunge matuku mfungane ndugu. Nikutesia. Siku saba nge tapeine kwa ndabonya kazi sana ndekulomba roka do kugusira seiranda ukulombe ndekulomba kwa chabuka saikenda na kwa kwa sama na kukoa katika jina hivyo amekweza. Bwana asifiwe sana. Mimi nakufundisha kitu ambacho nimekiona na nimeshuhudia. Kuna dada mmoja nilikutana naye Kishushe. Alikuwa dada mpendwa mwenye huduma nzuri. Siku na mchana anahubiri, anaomba saa 9 akiamka mpaka saa 1. Na wengine wazee ndunywa chai nuwo huo na wazee wakaenda ndo kusiku. Kazi zinaenda zinafanyika. Ilitokea wachungaji marafiki zake wakaenda mahali mburi kande kabwago. Bwana asifiwe sana. Na ikazikwa, nikafanywa matambiko. Nilipofanywa matambiko, kwa hiyo hiyo boma imefanywa matambiko, akaitwa huduma. Haleluya. Akaitwa. Ndio mimi naambiaga wale wahubiri ambao wanachipuka sasa hivi. Wakaitwa huduma. Akaenda akapiga injili kabisa. Wakiassess kwamba ile kitu iliisha ama bado iko. Wakaona bado anawatesa wale watu. Walipofika wakahubiri, wakahubiri, wakaomba. Mzee wa ile boma aliamka. Hey!
Nawe sikira ngera ndoho. Yeje. Bale bantu ba Mulungu benda badagoro vijo seshemboka. Siku tatu maombi, maombi kama tukwa dadu. Mungu amesema. Tayari. Haleluya, haleluya. Toboa, toboa, toboa. Maana wamezoea. Toboa, toboa, haleluya. Siku tatu maombi, Bwana amesema. Haleluya. Siku ya kwanza maliza maombi, chekesha. Wanajaribu kupima hii kitu kweli imeenda ama bado. Siku ya tatu yule mama naye alikuwa mkali tu. Ndio yule mzee akasema, hai na yenyewe hiyo ndio dada vinyo supu. Hai, wahuduma vifuma vadako hapo visinywe supu. Na sena okay, wanagenda mchinjira nyashe chinji richinjirwa kapelekwa pale ra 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 ekidada endele nyingine ilago ndedanya na abantu wokusasha mundu wa kuchinja wana ninjire kindu haraka chongo msechi deke ulale kwende madukeni kwende kundre enyungu kane kwa pesa ebi kwande nyara ra ra chongo cha chimbilo aki ndio nyambenge nyao ra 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 gi chongo nyungu ya mbishi nga. Mzee akarudi. Ai nyamaka ka mwangu kaya kavi kumeria. Ai asiwa. Ai kavana vakatari wenkiri. Ai mtumishi Madima. Alipomaliza tu, alipotoka atanishimeri ya mkutano, anaenda nyumbani amechoka. Ai, lakini huku msiko kwa ule mere. Hivyo ni basi. Sasa mama akawa na shida. Alipokuja kwangu nikamwambia, dada, Mungu alikuita, lakini waling'ang'ana na wewe sana. Kuna mahali ulienda kavunja vitu na wakakuita tena. Ola nko koniki huduma iende ikariko. Mimi nikamwambia si nabii, nikamwambia mimi si nabii sana, lakini yo mzee ndio alikohoa kasema kwamba siku tatu maombi ndio madhabahu ivunjike na mburi mkachinjira. Basi ile mbuzi ndio ilienda na huduma yeko nyungu mbishi finikire hiyo chongo chake ndio cha mbuzi, lakini usiwe na wasiwasi. Sahi nabe tunga nabe duma moto na dada akafanya nini? Akafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Sasa cha muhimu ni uelewe neno la Mungu. Unapokaa katika maisha, uone maisha yako imeharibika, uone maisha yako iko na shida, kuna mtu anayehusika na maisha yako. Haleluya. Sisi watu wa Mungu ni watu ambao wanatakiwa kutambulikana. Bwana asifiwe sana. Kutambulika kwa kazi ya Mungu. Situkae kama wale wanawake wa Samaria. Rinashake mwashiji. Yale aliambiwa mama Msamaria. Kuna mama aliyekuwa anatokwa na damu. Rinashake mwashiji. Bwana asifiwe sana. Sasa tusikue watu tutakuwa na shida mpaka marinagisie Na kwenda vangoa mwa shida ama kwenda vangoa mwa igembe. Ama mwa chumvi. Hoyo acha. Chibikenya mesenya nche cheni. He. Hanya ama kuvango wa kibiriti. Sasa. Bwana sasa. Ama kuvango wa credit. La credit sina. Lakini bocheka cha shilingi 200 ndi nchabya lala. Endelea.
Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikilia Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia.
Ngoja. Unaona hawa watu hawaendagi mchana? Ni usiku. Haleluya. Hawaendi mchana. Vichemanyika. Wanaenda usiku. Sasa nataka uelewe wewe mtu wa Mungu, kama wameenda usiku kuomba hayo maombi, lazima Bwana atawaona na Bwana atauliza abo bantu mukwanye nibeke ani. Endelea hapo.
Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hao ulio nao pamoja nawe?
Aha. Aha.
Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Wakirwabo.
Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao.
Eh. Hawa hawalaniki. Haleluya. Watu wa Yesu huwezi kumlani. Mtu wa Yesu huwezi kumroga. Mtu wa Yesu huwezi kushika kivuli chake, pengine yule feki. Haleluya. Kama utakuwa feki, hawa watu wa usiku mtakuwa na wao, na hakuna Mungu atakayezungumza. Nanipata sasa? Utakuwa na wao. Kama wewe uko katika uganga, ndio unaonaga watu wengi wa Mungu wanashikwaga na nini? Na madawa. Kwa sababu yeye mwenyewe nafsi yake amezoea mambo ya waganga. Nanipata? Amezoea mambo ya uganga. Ozaia kulahwilwa. Na ndiposa unaona watu wengi hata wakikuja hapa katika huduma wanataka kutabiriwa. Takutabiria nitakusaidia na nini na hiyo unabii? Eh? Haleluya. Mimi nitakutabiria, wewe mwenyewe hutaki Mungu, nitakutabiria nini? Haleluya. Kama siku moja nilienda Kishushe. Oh, tumisha Mungu. Nasikia Mungu anakutuma mzee raha. Da. Usiwe na haraka namna hii. Onekana bosi. Kwanza maombi yako iliisha. Bwana sasa. Maombi iliisha. Maana kazi yake ni kwenda kivada watumishi wa Mungu samavunde kasoko. Samaimbe. Hey, ushai chikulomba. Hey, ushabatumila ni Mungu. Kabona nikukongo kidogo. Wakunda wende tabirilo. Na kwa sababu wanadanganyanaga. Yenda kusiku kubonye hata msabi wako. Wala shwajo sande kwa tabasabi. Takwambia mchawi atakusaidia nini? Haleluya. Kama yule mwakilambiti ilikuwa inafanywa kwa ng'ombe, hata kama nikuambie utaweza huyo mtu. Kwa dema nyasi anya siaenda shikwa kindo nyiberu. Eh? Halo? Madam Jane. Kama nikikwambia mchawi, wewe utafaulu kweli? Kama ile mzee nilikuwa namwambia Mwakilambiti, yeye atakuja kwako vizuri.
Memwana kwa lima. Ai nalima to. Tabuka. Hai he naba. Basi atanmoni. Nalima shikane horu. Lakini mbeu sio sinsene. Nawelesera mwaka la mbiti. Bwana asifiwe sana. Iko tayari umejiuza. Yeye akishaenda atakaa kando, aangalie vile ile shamba iko. Basi yeye atarudi na kiondo chake.